Mimi nauliza nyinyi, mko tayari tuendelee na hii kazi? Mko tayari? Tuko na mafundi architects wa. Nasikia kuna watu wengine watu wanasema watakuja kusimamisha hii kazi. Mnaona hii watu kama wako na akili kweli? Eh? Wako na akili kweli? Ati wanasema sijui hata wanafikiria namna gani. Ati hii program ya affordable housing ati watakuja kusimamisha, sijui wapatie nani, sijui wavunje wapi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, eh? Hawa watu mnasema wako ovyo. Sasa unajua, nilikuwa nafikiria ati watasema huyu Ruto vunja. Si hawa watu, tuseme ukweli, si hawa watu ni wajinga? Yaani hawana maana. Eh? So mimi nataka niwaeleze, na hii program ya housing sio hapa peke yake inaendelea, inaendelea Kenya mzima, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba ajira inapatikana, number one. Number two, tunaondoa watu wengi wanaoishi katika vitongoji duni. Watu wanaishi mahali ambapo hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara. Watu wanaishi kama wanyama, ama namna gani? Na kama mnaona hii tunafanya saa hizi, na hii ni kazi ya mwaka moja na nusu, miaka 5 je, miaka 10, miaka 20 tukiendelea na hii kazi, si Kenya itabadilika? Itabadilika ama itabadilika, my friends? Na hapa iko nyumba kwa hii smart city ambaye mwananchi kama wewe unaweza kulipa 3800, nyumba inakuwa yako. Wewe mtu ya wewe, hata kama wewe unafanya kwa mjengo, unaweza kushindwa shilingi 3800 kwa mwezi. Si hiyo ndio mnalipa saa hii kwa mahali, ama si ndio saa hii mnalipa huko chini kwa nini? Eh? Kwa kijiji. Ati kijiji na my friends, hii Kenya kubadilika imechelewa. Nyinyi mnanielewa? Hii kazi ambayo tunafanya saa hizi ingekuwa imeanza 30 years ago. Lakini mtu ya kuamua alikosekana. Sasa mimi nimefika hapa, na hiyo ndio kazi yangu. Mimi nitaamua mpaka hii Kenya ibadilike. Wenye kunipigia makelele waendelee. Wewe, kazi ambayo unaona ni ya maana, si lazima utoe jasho? Ama ile rahisi ni ya kucheza dance. Unaweza hapo dance, basi mambo inaisha. So anyway, mimi nataka niwa encourage, niwaeleze kazi iko hapa ya engineers, ya plumbers, ya carpenters, ya masons, wale wengine wote. Na hiyo kazi itaendelea, sio Konza peke yake, itaendelea kila sehemu ya Kenya mpaka hii Kenya ifike first world. Si mmenisikia nimesema hii Kenya lazima tuibadilishe? Tumechoka na hii kazi ya third world hii. Mahali hakuna sijui kazi, hakuna pesa, umaskini imekita mzizi, tuwezi kuwashughulikia wananchi wetu kwa mambo ya madawa. Hii ni lazima tuibadilishe. And I am committed to making sure that we change this country. Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Unajua watu wengi wakati tulisema tutafanya hii kazi walisema ati sisi ni waongo. Oh, huyu anaongea tu, huyu anaongea. Sikizeni, mimi nilikuja hapa Konza 2014. Mnanielewa? Hii Konza ilikuwa msitu. Naona sura siko ama haiko sura? Siko sura ya city hapa tayari. University ndio hii iko hapa, ile university kubwa ambayo itakuwa the first university ya science ambayo itakuwa inatoa masters. Hapa tuko na mambo mengi ambayo yatabadilisha hii Konza City, the first smart city in Kenya. Na nimekuja hapa kuanzisha sasa hiyo horizontal infrastructure. Juzi last week niliongea na Prime Minister wa kule Italy. Sasa tumepata pesa ingine ya kusongesha hii miradi ikae sawa sawa. So you people, I want to ask you, sote, kila mtu afanye bidii. Wewe ukiwa plumber ufanye bidii, wewe ukiwa engineer ufanye bidii, wewe ukiwa mtu ya mkono fanya kama unamfanyia Mungu. Ama ni magari bwana? Kila mtu ang'ang'ane. Na sikizeni, lazima tujiamini. Unajua kuna watu wengi hawaamini, ni watu tu ya kung'edhi hapa, hawana mbele, watu useless. You know? Ukisikia wanaongea wanaongelelea Kenya, wanasema hii Kenya hakuna, hii Kenya ni bure, hii sijui nani ni bure. Hawaoni chochote kizuri katika taifa letu. Mpaka hata wengine unasikia wanasema ati Kenya is a failed state, na yeye anatafuta uongozi. Sasa wewe huamini nchi yako, huamini maana ya nchi yako, unataka kuongoza hewa, my friends, ama namna gani? You know? So lazima tujiamini, tuamini nchi yetu. Hii nchi tutaibadilisha wenyewe na nguvu yetu na mipango yetu na akili tuliyo nayo na mipango tutakayoweka. Na ndio mnaona hata mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta kila mtu, kila mtu akae hapa ndani, tupange mambo ya Kenya pamoja. Ama namna gani? Hii kuvutana, chuki, ukabila, watu kutengana inatuletea hasara. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama hawa. Huyu ni waziri wangu Alice Wahome, ndiye anasimamia mambo ya housing. Huyu ni PS wake ambaye anapanga mambo ya housing. Tuko na huyu Kawaya ni mbunge wetu wa hapa Mwala. Huyu Fabian ni mbunge wetu wa kutoka Kangundo. Huyo Caleb Mule ni mbunge wa Machakos